Akiwepo kwenye familia hafai mchawi, anaweza kuitatiza familia yote. Unaona, kwenye familia hata wasomi hawatokei. Mchawi mmoja tu anadhibiti. Mtoto akizaliwa mwenye akili, mchawi kazi yake ni kukata. Anamtumia pepo la kumjingaza tu, anamtumia pepo la ulevi. Wanasema mbona huyu mtoto alikuwa na akili, mbona huyu mtoto alikuwa na akili. Unaona mtoto ametumiwa pepo tu ina Kongo, kila likiamka lina kiu ya kwenda kwenye banana, kila likiamka lina kiu ya kwenda kutafuta madawa ya kulevya. Lakini huyu mtoto ndio alikuwa kusimamisha familia. Mchawi afai, mchawi ufai, mchawi sikiliza, ufai mchawi duniani na mbinguni, uokoke usiokoke, hayanihusu mchawi. Jehanamu utakwenda, utatoa hesabu ya watoto wa watu uliowaharibu. Mchawi uokoke usiokoke, hayamuhusu mhubiri, ila ufai juu ya ardhi ya dunia. Umewaua wengi, umewatatiza wengi ambao wametakiwa kuwa madaktari, uliwakata, uliwasababishia ajali wengine wakafa, uliwasababishia ajali wengine wakafa. Na Bwana amekushuka kukabili wewe mpili, kukabili kaya ya shetani kwa jina la Yesu. Wachawi hama katika mtaa huu, hameni katika mtaa huu, ama ulete matunguli, lete matunguli, lete matunguli ni yachome, lete matunguli ni yachome, lete matunguli hapa ni yachome. Halafu mhubiri alodeki, mhubiri alodeki, nimepakwa na mafuta na Yesu Kristo. Yesu aliniita nikabiliana na shetani na ufalme wake na vikaragosi vyake wachawi. Sikiliza, sikiliza, huyu tajiri alikula vyakula vya anasa. Huyu tajiri alikuwa na matunguli, alikuwa na matunguli yanayomlinda. Mbona hajaweza kumlinda asife? Mwisho tajiri, mwisho tajiri, miezi 9 imeisha, miezi 9 imeisha. Tajiri anazaliwa, anakozaliwa anajikuta yuko kuzimuni kwenye mateso. Wengi waliopita leo wako kwenye mateso, wanasubiri hukumu ya Mungu. Sikia, sikia ulioko kaskazini, sikia ulioko mashariki, sikia ulioko kusini, sikia ulioko magharibi. Hii ni injili ya upendo, hii ni injili ya upendo. Yesu anakupenda, anakuita, anakuambia siku zako zitakoma. Hujui siku wala saa, hujui siku wala saa. Ukiona watu wanatoka asubuhi wanakimbia, jioni hawatarudi wote, hawarudi wote. Wengine tunapokea taarifa zao. Alipokuwa anafanya biashara alipata ajali, wengine aliugua ghafla akajisikia vibaya.